Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa DMENDTV, uweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba upo katika mnara. Na huu ni mnara ambao unaweza ukawa ni mrefu pengine kutoka chini kwenda juu, lakini pia pengine upo ndani yake ama katikati yake, ama upo katika mnara huo, pengine unaweza ukawa umekaa juu yake ama umejishikiliza kwa pembeni. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako, lakini pia na mazingira yale ya kiroho kutakuwa kuna ujumbe gani ambao umeweza kuambatana ama umeweza kubebwa hapo. Hii ni ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye una ujuzi ama una uwezo wa kufanya kile kitu ambacho pengine umejifunza ama umekifahamu kwa mara ya kwanza. Una uwezo wa kuweza kuanza, lakini pia una ujuzi nacho. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kufanya, lakini pia usisite kuanza kwa sababu ujuzi upo. Sema shida inakuwa ni kwamba wewe una wasiwasi wa kuanza. Anza kufanya, lakini pia inabidi uweze kufanya kwa sababu ni kitu ambacho mwisho wa siku kitakusaidia wewe kuweza kufika mbali, lakini pia utaweza kutimiza malengo na ndoto ambazo unazo, na hii ni kwa kuthubutu kufanya kile kitu ambacho inatakiwa uweze kukifanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litakuwa ni kubwa zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye kila wakati ama mara kwa mara uwe na akili kubwa katika hali ya kuweza kurejesha furaha yako, lakini pia kuhakikisha kwamba ni mtu ambaye unajitosheleza, iwe ni kimatokeo ama iwe ni majibu ambayo pengine utayapata katika mazingira fulani. Inaweza ikawa ni kufanya shughuli fulani, kutimiza malengo fulani, ndoto fulani. Basi hakikisha unafanya, lakini katika hali ya kujiridhisha wewe mwenyewe ama katika hali ya kuhakikisha kwamba unaridhika na kile kitu ambacho unakipata. Hii itakusaidia kuweza kufika mbali, lakini pia itakutengenezea mazingira makubwa ya kuwa ni mtu ambaye utapokea vitu kwa ukubwa zaidi, hasa vile vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa vinashabiana na upande ule wa maendeleo binafsi, lakini pia matokeo na majukumu ambayo yanaweza yakawa ni endelevu zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kaonekana hakina umuhimu ama hakina nafasi kubwa sana, inaweza ikawa ni kwenye jamii ama mazingira ambayo unafanyia kazi kitu hicho, bali inachotakiwa ni wewe kuendelea kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu hii itakupa matokeo makubwa, lakini pia utafanya katika hali ambayo itakuwezesha wewe kuweza kutimiza ndoto na malengo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo fanya, usisite na wala usiogope, kwa sababu dhumuni ambalo unahitaji kuweza kutimiza katika mfumo wa maisha yako inatakiwa ulihangaikie wewe mwenyewe, bali hata kama itakuwa haionekani ina manufaa ama ina umuhimu kwa watu wengine, basi wewe kama wewe inatakiwa uweze kufahamu umuhimu huo na uweze kufanyia kazi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia utapata matokeo yale ambayo ni ya muhimu zaidi ama yale ambayo unahitaji katika mfumo wa maisha yako.